Ya subhanallah. Sayyidina Hussein anasema la ukatilanna wahdi, mimi nitapigana peke yangu mpaka tone la mwisho la damu yangu. Vikaingia vita vya watu 200,000 na mtu mmoja. Muda mfupi hakuna sehemu inofika qirati katika mwili wa Hussein ila kuna ta'ana min rumhi au dharba min saif. Ameshachanachanwa Sayyidina Hussein kama nyama buchani, ameanguka ardhini pale Karbala. Sayyidina Hussein radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hawakuridhika na kumuua Hussein, wakaulizana, faman alladhi yufassilu baina jismihi wa jasadihi, baina jismihi wa ra'si, nani mtu hodari anaweza kukata kichwa chake akibague kichwa chake na mwili? Kila mmoja ameogopa, lakini katoka bwana anaitwa Shammar. Amekuja Shammar alayhi laana, akasema ana alladhi af'al hadha. Amekuja akachukua kisu anamkata Hussein kama anachinja ng'ombe, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fafassalu baina aljismi warras, hawakutosheka kumkata kichwa Husaini, hilo halikuwatosha pia, lakini wakamfunga Husaini mikono na miguu mukayyad, alafu wakafunga ile kamba kwenye farasi, wakaanza na ardhi, al-ardhu sakhrawia, ardhi yenyewe ni mawe mawe, wakaanza kumburuza kwenye mawe mawe, utadhani jambo halina thamani. Na kitu kinachouma mno, kad kana yaumaha kalabsa jubata rasulillah, siku hiyo anasema watu historia, alikuwa kavaa juba la bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, sura yake kafanana na mtume, na siku ile kavaa juba la bwana mtume, na ndio anavyomfanya kama kitu hakina thamani. Jambo hili lilikuwa mwezi huu wa Muharram. Katika matukio ya kukumbukwa mwezi huu ni kifo cha Imamu Hussein pale Karbala, na Imamu Hussein ni mtu mkubwa sana katika watu wa nyumba ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.